Mnamo Disemba 1 mwaka 2024 aliripotiwa kutekwa kwa mwenyekiti wa Ngome ya Vijana wa ACT Wazalendo Abdul Nondo majira ya saa 11 alfajiri katika kituo cha mabasi cha Magufuli Mbezi Luis. Nondo alipatikana siku hiyo hiyo majira ya usiku akiwa ametupwa katika eneo la Coco Beach jijini Dar es Salaam. Kwa sasa Abdul Nondo anapatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan kufuatia majeraha yaliyotokana na kipigo alichopigwa na waliomteka. Tumezungumza na naibu katibu wa Ngome ya Vijana ya ACT Wazalendo Ruqayya Nassir. Kwanza tulitaka kufahamu hali ya mwenyekiti huyo inaendeleaje.
Bado yuko kwenye maumivu makali na bado anaendelea na matibabu, sababu kama mnavyojua kwamba bado yuko hospitalini.
Mpaka sasa jeshi la polisi limefika kumhoji Abdul Nondo kama sehemu ya uchunguzi ili kufahamu waliohusika pamoja na mambo mengine.
Jana walifika kumhoji, lakini hatujapata feedback kutoka polisi, lakini jana walikuwa hospitali.
Mna mpango wa kufungua kesi mahakamani dhidi ya jeshi la polisi ukizingatia kuna tuhuma ambazo mlizielekeza juu ya gari ambayo ilihusika na utekaji wa Abdul Nondo kukutwa katika kituo cha polisi Gogoni?
Taratibu zipo, lakini masuala tutayatolea ufafanuzi zaidi baada ya mgonjwa kuwa kapona, tukipata kuzungumza naye vizuri akaweza kujieleza vizuri, tutaendelea na procedure za kisheria, kwa sababu hii ni hata kama sio polisi anayefunguliwa kesi, lakini ni katekwa kinyume ya sheria, kaumizwa, kwa hiyo haki ya binadamu imevunjwa. Kwa sisi tunaenda kuishtaki hiyo, na wenye mamlaka ya kulinda usalama wetu ni polisi, ambao tunatarajia mpaka sasa wangekuwa wameshaonyesha ushirikiano japo wa kumhoji yule mmiliki wa gari. Kwa hiyo nani anashtakiwa, tutajadiliana kama chama na tutafikia consensus ya hilo jambo.
Ni kwa namna gani mnakosa imani na jeshi la polisi?
Matukio ya utekaji yamekuwa common katika nchi yetu, nadhani kila mtu analifahamu hilo, lakini sisi tunakosa imani na polisi kwa sababu hatujawahi kupata mwendelezo wa kesi za utekaji. Sisi tunaona watu wanatekwa, waliopatikanika wakipatikanika kesi imeisha hapo, waliopotea ambao mpaka leo hawajapatikanika hatusikii, hata kama polisi hatusikii polisi wakituambia kwamba wanaendelea na upelelezi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatushtusha kama Watanzania, na ukizingatia kwamba ni jukumu lao wao kuhakikisha wananchi na mali zao ziko salama. Kwa hiyo hiyo peke yake inatosha sisi kutokuwa na imani na jeshi la polisi.
Unawaambia nini vijana wapambanaji pamoja na wanaharakati na wadau wengine wanaotetea haki za binadamu katika kupambana na kukomesha vitendo vya utekaji?
Kutekwa kunapoteza amani ya Watanzania wote, na nia ya wao kututeka ni kutuintimidate, kututisha, kwa sababu wanajua kwamba tunataka demokrasia katika nchi yetu. Kwa hiyo wao wanatutisha kwa sababu wanajua kuna machafu mengi yanaendelea katika nchi yetu. So wanachokifanya ni kutuintimidate, kuingia hofu ya tusiendelee na tulichokipanga kufanya kama vijana ama wapambanaji. Kwa hiyo wasikate tamaa, wasitishike, kila mtu afanye wajibu wake. Sisi kama vijana, sisi kama wanaharakati, ni wajibu wetu kutetea maslahi ya nchi yetu, na wao kama polisi ni jukumu lao kulinda usalama wetu sisi, na pale ambako tutaenda kinyume cha sheria ni mamlaka ya mahakama inapaswa kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo nadhani tukielewa mipaka ya majukumu yetu, haya masuala yatafikia mwisho. Lakini kikubwa vijana wasikate tamaa, kikubwa ni umoja na ushikamano, kwa sababu wote tunapigania Tanzania.
Nikushukuru sana, na ningependa kuchukua nafasi hii kutoa pole kwa Abdul Nondo kwa yale aliyomkuta, lakini vile vile kumtakia afya njema aweze kurejea katika majukumu yake ya kila siku.
Asante sana.